Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Momoe. Na mtazamaji, kabla kuanza na taarifa zetu, upande wa pili wa studio mtangazaji Mshe Mwakio yuko na mgeni ambaye anajulikana kama Jagwa. Watajadili swala la mihadarati hususan katika eneo hili la Pwani. Shule za umma katika kaunti ya Mombasa zimesalia kufungwa kufuatia taarifa ya katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion kwamba walimu hawatarudi madarasani licha ya mahakama kutoa amri kuhusiana na mgomo huo wa walimu Ijumaa wiki iliyopita. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga na taarifa hiyo kwa kina.
Ni juma la tano sasa tangu mgomo wa walimu kushuhudiwa humu nchini. Licha ya mahakama kuwapa wanafunzi matumaini Ijumaa ya wiki iliyopita baada ya kutoa amri ya walimu kurudi madarasani na kutupilia mbali mgomo huo wa walimu, matumaini ya wanafunzi yameambulia patupu hii leo. Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Wilson Sossion pamoja na walimu wote bado wameshikilia msimamo wao wa kutorudi madarasani hadi pale matakwa yao ya nyongeza ya mishahara ya asilimia 50 hadi 60 yatakapoafikiwa.
The Employment and Labor Relations Court has declined to declare the strike is illegal. Therefore, the teacher strike that we've undertaken is not only constitutional but legal and protected.
Swali tata bado linasalia kuwa iwapo serikali haitatatua mzozo huu ulioko baina yao na walimu, je, ni nani atakayesimamia mitihani ya kitaifa, ikizingatiwa kuwa Wizara ya Elimu ilisema kuwa mitihani hiyo itafanyika kama ilivyoratibiwa. Licha ya mahakama ya viwanda kutoa amri kwamba walimu warejee madarasani Jumatatu ya leo na kupeana makataa ya siku 90 kwa serikali kufanya mazungumzo na vyama vya walimu nchini, hapa katika Mombasa bado shule zimesalia kufungwa huku mgomo wa walimu ukiingia juma lake la tano hii leo. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.